Je, unahitaji uchambuzi ambao 90% utakuwa na mafanikio? Lakini pia unahitaji mechi ambazo basi zitakuwa na option angalau 80% hadi 90% ya kupata mafanikio. Lakini pia huenda ukawa unahitaji odds 2, odds 3 kwa mafanikio. Sasa ungana na mimi katika video hii, kisikupite kipengele hata kimoja, kwa sababu video hii naenda kukuonyesha vitu muhimu vya kuzingatia katika siku hii ya leo. Hakikisha una subscribe hapo chini ya video, ukagusa hapo neno subscribe, ili mradi kila nitapoendelea kutoa mbinu mbalimbali za kupata mafanikio kwenye betting, basi utapata notification na kuweza kutazama video hiyo. Sasa tunaenda kuanza hatua kwa hatua jinsi gani tunaweza tukapata tips nzuri zaidi. Hapa nilipo bwana, nipo upande wa Google na kuna kitu nimekisearch hapa ambacho kinaitwa BetEnsured. BetEnsured. Kitu kinachoitwa BetEnsured kinaweza kikakupa angalau asilimia fulani ya kupata mafanikio. Kwa hiyo tutaenda kuangalia BetEnsured ni nini, lakini pia unapataje hizo tips. BetEnsured ni website ambayo utapata uchambuzi mbalimbali wa timu. Sasa nitaenda kukuonyesha, utaandika BetEnsured kama nilivyoandika mimi, basi moja kwa moja utaenda kugusa hii hapa ni website. Na kuja kuzungumzia website mbili, lakini pia tumeanza na hii Betin na nitaenda kuzungumzia website nyingine ambapo ukijumlisha sasa mawazo yao na utaweza kupata mbinu mbadala ya kuweza kupata mafanikio. Ukishuka huku chini kuna mechi kadhaa na mbinu kadhaa ambazo wameziweka, na kwa sasa hivi ninapotengeneza hii video ikiwa ni wanaita ni kombe la klabu bingwa la vilabu FIFA Club World, FIFA World Club Cup, vyovyote vile, lakini ni hivyo. Na hapa kulikuwa na mechi ya FC Porto pamoja na Al Ahly. Hii mechi alimpa FC Porto double chance. Hii mechi ilisha kwa sare goli 4-4. Kuna mechi nyingine Inter Miami na Palmeiras. Hii nayo pia alimpa Palmeiras double chance. Hii mechi iliisha 2-2. Kuna mechi nyingine ambayo ameweka hapa, hii ndo bado haijachezwa kwa sasa hivi ninavyozungumza, ni over 3.5. Over 3.5. Kwa maana kwamba hii ni mechi ya Auckland pamoja na Boca Juniors. Ni mechi ambayo inaonyesha zinaweza kupatikana goli nyingi. Kwa hiyo sasa tukisha inakili hii hapa ya kwanza, lakini pia kuna mechi ya Benfica pamoja na Bayern Munich. Hii mechi amempa Bayern Munich double chance. Umeona? Lakini pia kuna mechi ya Oulu na Snajoin, amempa Snajoin double chance. Kuna mechi ya Haka na Copione ameweka over 2.5. Kuna mechi ya Cannes na Jaro ameweka over 2.5. Cha kufanya hapa sasa unatakiwa tu kuangalia mfano kama hii hapa Ekanese. Tutaenda kuona hiyo Ekanese, tutaenda kuangalia hapa. Ya, tutaenda kusearch hapa Ekanese ni hii. Sasa hapa nilipozungumzia ipo live. Kumbuka kule aliweka over 2.5. Hii mechi dakika 49 kipindi cha pili. Magoli unaona hapo ni 2-1. Kwa hiyo kama yeye aliweka over 2 huku na kipindi cha pili 2-1, ni hii hapa Ekanese. Hii ameweka hii over 2, lakini pia kuna over 1.5. Sasa hivi vyekundu ni vya uhakika zaidi, ama angalau kwenye 90% zinakuwa zinatoa na hata odds zake zinakuwa ndogo, na ndio maana hapa kaweka over 1.5. Kwa hiyo mechi hii imetoa over 2. Kwa hiyo hata pia Haka ameweka over 2.5, umeona, ama over 2 pekee ambayo ina 90%. Umeona? Kwa hiyo hapa unarudi tena huku, umeona kama Ekanese tayari ukaandika Haka, umeona Haka hapo, Haka dakika 83 hii. Kumbuka yeye kaweka over 2. Kwa hiyo kama itaisha hivi hivi mechi ya Haka, basi atarudishiwa pesa zake kwa sababu kaweka over 2. Lakini pia akasema uwezekano wa kuweka over 2.5 unaweza ukawa unatoa. Kwa hiyo kwa sababu mpira bado na tuwezi kupata matokeo kabla, basi tunaweza tukasubiria hii mechi tuone matokeo yake yanakuaje. Kwa hiyo tutahama, tutaenda kuangalia mechi nyingine. Hapo tutaweza kuona tu uthibitisho wa haraka haraka jinsi gani mambo yanavyoweza kujiri. Na sio lazima basi uzikopi zote, unaweza tu Ukazikopi chache, lakini pia unaweza ukaedit mechi nyingine, tuseme hiyo Oulu na hii Oulu dakika ya ngapi? Dakika 82 ameweka double chance ya mpira bado ameweka double chance, sio mbaya ya double chance. Benfica na Bayern Munich ni bado, Auckland na hii. Kwa hiyo tunaweza tukaichukua hii nilipoichukua nimegusa hapa, nimeshikilia hapa sehemu ya Benfica. Nilivyoshikilia hivi ikatokea maneno copy link text. Kwa hiyo nita copy link kama naona kazi kuandika au kama pia hata kwenye kusoma napo imekuwa changamoto, basi tutarudi katika hii website ya kusearch, utaenda kuweka hayo maneno, utapaste. Kupaste ni kushikilia sehemu hii hapa ya kuandikia. Hii ndio sehemu ya kupaste. Umeona? Hii ndio sehemu ya kupaste. Kwa hiyo Benfica na Bayern ameweka double chance hii hapa kwa sasa hivi bado masaa mawili. Nitaigusa, nitatafuta market. Nitatafuta market. Double chance ipo juu huku. Nipita hapa. Hii double chance. Hii. Market ni hiyo. Unaweka double chance. Mechi nyingine ni ile ya Auckland. Sijui au Auckland. Si ndio hivyo hivyo. Au hapa issue ni Boca Junior tu. Ameweka over 3. Hata odi yake over 3 na odi chache sana. Umeona odds 1.48 kwa sababu mechi zingine zimechezwa. Kama umeshapata hivyo utaacha, utaingia katika website nyingine. Website nyingine ni hii hapa. Website nyingine inaitwa StakeGains hii hapa. Kwa hiyo utaigusa hiyo StakeGains. Hii StakeGains utaweza kuona hapa. Mimi nakuonyesha ya tips ambazo wao wanatoa ambazo unaweza kuziona. Hizo usizoziona wewe basi sikushauri uzitafute. Nadhani mtakuwa mmenielewa. Usizoziona wewe sikushauri uzitafute. Weka hizi ambazo unaziona wewe. Kwa hiyo Auckland hapa ameweka D hii under sio mbaya. Experience na Chelsea amempa Chelsea. Los Angeles na Flamengo amempa Los Angeles double chance. Huyu kaweka mechi zenye mtiririko. Frankie, hii mechi ya Frankie bwana, mimi binafsi nimeona tu nikaona over 2, lakini nimeingia huko sasa hivi nimekuta nao pia kaweka over 2. Kwa hiyo inaonekana hii mechi natoa. Na kama muda nitaotoa hii video itakuwa tayari, basi nitaweka hapo mechi ya Frankie, matokeo yake ni hii hapa Frankie. Hii mechi over 2. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo ukapata odds 2, odds 3. Ukatafuta mechi nyingine hapa Forteza hii over. Napendaga sana za over kwa sababu hizi ni za leo. Napendaga over kwa sababu unakuwa kadi matokeo yanavyoenda unaanza kujilizisha taratibu taratibu. Over 2 hii hapa. Japokuwa odds yake kidogo kubwa. Umeona? Kwa hiyo hadi hapa tayari umeshapata odds 3. Na hapa nitabidi niziweke hizi hizi ili mradi nitoe kama bango. Bango. Kwa hiyo kama umepita hapo ukaona matokeo yake basi sio mbaya. Ni hizi. Hizi nazo pia zimechambuliwa tu. Lakini kingine ninachokupa ushauri, Canada na Salvador. Hii naipata hii. Hii ukichukua hapo ukiweka hapa ni odds 2. Yaani hapa ukikaa ukitulia vizuri mechi hizi ukizifanyia kazi unapata hadi odds 5 kila siku. Odds 5 hizi ukizifanya, na ni matokeo yaliyopita ya mwisho. Both team to score no. Umeona? Ni website mbili ambazo ni mzuri sana. Kama ukizifuatilia vizuri, zitakupa matokeo mazuri sana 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 sana, na imani utafanikiwa mno kwenye hizi. Kwa hiyo unachohitajika kuzifanya leo, unachota huku kidogo, unachota huku, unajumuisha leo kesho, na ndo unakuza ule mtaji sasa. Kila siku odds 5, odds 5, odds 5 utapata mtaji, na nitatoa elimu ya kukuza mtaji siku nyingine. Hakikisha tuna subscribe katika channel hii, Una like, una comment, una share video. Asanteni sana.